Tunaweza kusema changamoto ambazo au risk factor tunaita ambazo zinaweza kusababisha mimba kutungia nje ya kizazi na sana sana mama kuweza kupata hii tunaita ovarian ectopic pregnancy ziko nyingi, si ndio? Lakini kwa mgonjwa wetu ukiangalia hakuwa na hizo risk factor ambazo tumezisema. Mara nyingi risk factor ya kwanza tunaweza kusema ni uambukizi kwenye via vya uzazi au kwa kitaalamu tunaita pelvic inflammatory disease. Inaweza ikasababisha, kwa sababu mama akipata hiyo pelvic inflammatory disease, kuna uwezekano mkubwa wa zile tube zikawa zimeathirika. Kwenye tube ile fallopian tube au mirija ile ambayo inapitisha yai, mara nyingi zile cilia au kuna vinyweleo ambavyo vinasababisha yai liweze kupita, mara nyingi vinaweza vikaharibika na kusababisha mama yai na mbegu ambazo zimeshaungana tayari zisiweze kutembea vizuri, na kama ilivyotokea kwa huyu mama, mbegu na yai ambazo zimeungana zilienda kujishikiza kwenye yai na kuanza kutengeneza mtoto pale, na changamoto inawezekana ikawa ni movement au shida ya hizo fallopian tube. Lakini changamoto nyingine inawezekana ikawa ni kama mama amefanyiwa upandikizaji, mimba za kupandikiza, si ndio? Ingawa kwa mgonjwa wetu pia haikuwepo hiyo. Kwa hiyo mimba za kupandikiza pia zinaweza kusababisha mama akapata hiyo ectopic pregnancy. Lakini mwingine kama ameshawahi kufanyiwa upasuaji wowote ule kutokanao na uzazi, pia inaweza kusababisha akapata hiyo ectopic pregnancy au ovarian pregnancy ambayo kwa mgonjwa wetu pia hakuwa nayo. Lakini nyingine ni malformation ya tubes, changamoto ya tubes kama ziko ndefu sana au zina changamoto zinaweza kuinterfere na jinsi yai linavyotembea au jinsi kiumbe kilicho yai na mbegu zimeungana zinavyotembea kwenda kujiimplant au kujiweka sehemu ambayo mtoto anaweza kukua, pia inaweza kusababisha mama akapata hiyo tunaita ectopic pregnancy.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.